Naam, bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo amevizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni moja kati ya wadau wa Konde Gang, Konde Music Worldwide. Huyu ni shabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize. Tunamfahamu kwa jina la Abikubanga. Sasa Abikubanga bwana, hivi karibuni ametia neno kuhusiana na mambo ambayo yametokea wiki kadhaa zilizopita kumuhusu bibi ANJELLA. Tunafahamu kabisa kwamba ANJELLA bwana alikuwa amekabidhiwa gari aina ya Subaru Impreza na Zuchu. Hicho ndo kitu ambacho tulikishuhudia siku kadhaa zilizopita na ilikuwa ni moment nzuri sana kumuona ANJELLA amekabidhiwa gari. Japokuwa of course kwa namna moja au nyingine pia walimtupia sana vijembe Harmonize, lakini at the end of the day ni kwamba ANJELLA alikuwa amepata gari ambayo inaweza ikamsaidia katika pilikapilika zake za mjini kwenye swala zima la kupambania career yake ya mziki baada ya kutoka katika lebo ya Konde Music Worldwide. Sasa Abikubanga bwana alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walisapoti swala hilo la ANJELLA kupewa gari na Zuchu. Akampongeza ANJELLA lakini pia akamsihi kwamba ajitahidi kutunza gari ile kwa sababu inafahamika kwamba hapo awali pia inasemekana kwamba ANJELLA alishawahi kukabidhiwaga gari. ANJELLA alishawahi kukabidhiwa gari na Konde Gang pale Harmonize alimkabidhi gari kipindi akiwa kama msanii wa lebo ya Konde Music Worldwide, lakini kuna matatizo kidogo yalitokea. Inasemekana kwamba ANJELLA alikuwaga anamkabidhi mtu mwingine gari ile alikuwa anavimba nayo mtaani, jambo ambalo lilikuwa halijawapendeza viongozi wa lebo hiyo. Kwa hiyo Abikubanga akakumbushia hilo swala na kusema kwamba gari hii hapa ambayo amepewa na Zuchu bwana aitumie yeye kwa ajili ya malengo ambayo aliyoyaelezea kwa ajili ya kusimplify mizunguko yake hapa mjini akiwa kama msanii, lakini sio tena arudie yale ambayo alikuwa anayafanya kipindi alivyokuwa Konde Gang kule, kipindi alivyokabidhiwaga gari na lebo ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho Abikubanga alimsihi ANJELLA, akampongeza kwa kupewa gari na vitu vingine kama hivyo. Sasa leo bwana, kuna video ambayo tumekutana nayo huku mtandaoni ambayo inamuonyesha Abikubanga akiwa anazungumzia kile kitu ambacho alikifanya ANJELLA before, na sasa hivi ameanza kuona kwamba kwa namna moja au nyingine mambo kama yale yanaanza kujirudia. Kwa mujibu wa Abikubanga, anadai kwamba amepita maeneo ya Sinza, amekutana na gari hiyo ya ANJELLA ikiwa inafanyiwa ukarabati, yani ikiwa inatengenezwa, ilikuwa inaoshwa, lakini inaonekana kwamba imeanza kuharibika kwa namna moja au nyingine, bumper zimeanza kuachia, na ni kitu ambacho Abikubanga mwenyewe amezungumza kwamba ni jambo ambalo alishaanza kulihisi tokea way back before, kwamba ANJELLA sio mtunzaji wa vitu ambavyo anamiliki. Umeona eh? Hiyo ilijionyesha kipindi kile wakati anaendesha Crown ambayo alipewa na Harmonize, na sasa hivi pia kwenye gari hii Impreza ambayo amepewa na Zuchu. Kwa mujibu wa Abikubanga amezungumza hivyo, lakini hakuishia hapo, akasema kwamba kuna habari nyingine za ndani ambazo amezipata baada ya kuiona gari hiyo ikiwa maeneo ya Sinza inaoshwa. Ni kwamba Abikubanga alisogea kuuliza, bwana, gari vipi? Mbona imekuwa hivi na nini? Bwana, kulikuwa kuna fundi pale pale akamwambia Abi kwamba bwana, hii gari hapo unapoiona ni kwamba tumeshindwana bei kwenye swala zima la kukarabati hizo bampa ambazo zinaonekana kama vile zimeanza kuachia. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo kiukweli vimewashtua watu wengi. Watu wengi sana wameshangaa kuona hivyo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa hawakutegemea kwamba inawezekana ikatokea kitu kama hiki, kwamba ANJELLA sasa hivi tena amepitia wakati mgumu sana. Unajua alikuwa hana gari ya kuendesha, lakini amekuja kupata gari alafu vitu kama hivi vikiwa vinaonekana, yani vitu vinaonekana kwamba tena sasa hivi amerudi kwenye upande kama huu kwamba amepewa gari lakini bado anashindwa kuitunza. Ni kitu ambacho kidogo kina disappoint kwa namna moja au nyingine. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo, na hapa nataka nikuelezee, nataka umsikilize yeye mwenyewe Abikubanga akiwa anaelezea tukio hilo ambalo amekutana na gari ya ANJELLA huko Sinza wakati inaoshwa na ilikuwa iko kwenye hali mbaya kiasi gani na nini ambacho kimetokea kuhusiana na hiyo issue ya kwamba gari bwana ya ANJELLA iko na hali mbaya na anashindwa kulipia bampa ziweze kukarabatiwa.
Angel dadangu, nilikwambia kabisa tatizo lako.
So huyu hapa ni Abikubanga akielezea hiyo situation.
Angel dadangu, nilikwambia kabisa tatizo lako kubwa lipo kwenye kutunza gari. Haujui kutunza gari. Maana nimepita ile njia ya Tandale pale Sinza Kijiweni, nimekuta gari yako inaoshwa bana, lakini mwisho wa siku hayo mabampa yamefumuka fumuka. Na yule fundi uliyomuita kuja kufunga kanaambia mmeshindwana bei. Ina maana hata hela ya kufunga mabampa tu hauna dadangu wewe. Haya bana, baadaye. Angel.
Dadangu, nilikwambia kabisa tatizo lako kubwa lipo kwenye kutunza gari. Haujui kutunza gari. Maana nimepita ile njia ya Tandale pale Sinza Kijiweni, nimekuta gari yako inaoshwa bana, lakini mwisho wa siku hayo mabampa yamefumuka fumuka. Na yule fundi uliyomuita kuja kufunga kanaambia mmeshindwana bei. Ina maana hata hela ya kufunga mabampa tu hauna dadangu wewe. Haya bana, baadaye. Angel.
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza ABIKubanga kuhusiana na hiyo issue, na hapa kuna page kadhaa zimekuja kuripoti kuhusiana na habari ambazo ABIKubanga amezizungumza. Nataka nikusomee hapa baadhi ya comment nataka nikusomee baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba kwa hiyo ABIKubanga unataka kusema kwamba gari aliyopewa dada yetu ni second hand, yani used lililochoka, maana hata mwezi bado hajalitumia, hata mwezi kufika mabampa yanaishaje? Hebu tuambie ukweli bwana kaka, acha uongo. Nasikia gari kapewa yule mtu, afu pia nasikia gari kapewa yule mchora tattoo anaipigia misele. Yani kwamba inasemekana kwamba ANJELLA bwana ana bebe mpya kabisa ambaye anajishughulisha na hizo mambo za kuchora tattoo. Kwa hiyo hapa kuna wadau hapo wanasanua kwamba inasemekana kwamba ANJELLA amempa gari mchora tattoo huyo anapigia misele ambaye ndo mpenzi wake, kwa mujibu wa vitu ambavyo inasemekana huko mitandaoni. Akaendelea hapa kuandika kwamba akasema kwamba ina maana pia kurepair hizo bumper 20,000 tu imemshinda, wakati juzi hapa tumemuona ametoka kupiga show za dada yetu. Anasema hivyo kwamba juzi hapa ANJELLA ametoka kupiga show za dada yetu sana, kama angerekodi ka video fulani hivi akaonyesha ingekuwa vizuri, lakini kwa habari ambazo yeye mwenyewe ABIKubanga ameamua kuzisema mtandaoni ndo hivyo kwamba bibie ANJELLA gari, anasema kwamba gari amekutana nayo ABIKubanga, gari ya ANJELLA aliyopewa na Zuchu juzi ipo huko mitandao, ipo huko Sinza huko ilikuwa inaoshwa, lakini iko na hali mbaya tayari, na ukizingatia kwamba kweli gari hata mwezi haujaisha. Sasa hatujajua kwamba ni nini hasa kilichotokea mpaka hali kuwa hivyo, lakini tutazidi kulifuatilia hili swala. Kama ni kweli, kwa watu ambao wako karibu na ANJELLA huenda wakatutumia video, tutakuletea hapa hapa Trend TV tuone kwamba je, hiyo gari ya ANJELLA iko na hali mbaya kama inavyosemekana au la, iko poa kabisa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana, tuambie unahisi kwamba jambo ambalo amelizungumza ABIKubanga linawezekana likawa ni la kweli kwamba ANJELLA ameshindwa kutunza gari ambayo amepewa hivi karibuni tu, na kweli bumper zimeanza kuchoka, na kweli kwamba ameshindwa kukubaliana na fundi kwa ajili ya kufanya marekebisho. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. This shit.